Kweli sisi mpaka mwezi wa tatu
Sikiliza, kuna kitu kimoja Sostenes. Hii siku zilizobaki ni nyingi sana kusubiria ligi.
Bro,
nchi hii inahitaji mpira wa Yanga. Mama Samia Suluhu Hassan anahitaji mpira wa Yanga. Mawaziri
Robo finali ipo.
Sasa tuelewane. Tuelewane. Sisi hatuna haraka. Na tuliwaambia kwamba kadiri michezo inavyochezwa ndio watu wote ambao wataona Yanga anafuzu kwa staili gani. Nilikwambia wakati tunaenda Kongo, sio lazima tupate tatu Kongo. Moja inatutosha, moja imetutosha. Tumekuja hapa, tumekwambia hapa atakufa. Kashakufa. Kesho Mwarabu anacheza na Al Hilal. Matokeo yake mazuri sare. Kumnyuka Al Hilal hawezi. Al Hilal kesho ndio siku yake anaofuzu. Nisikilize.
Sikiliza ngoja aongee.
Kesho Jumapili Al Hilal anafuzu rasmi. Tutabakia sisi na yule Mwarabu. Siku ya Mwarabu ambayo unajua sisi tunaofuzu ni siku ya Yanga anacheza na Mwarabu Benjamin Mkapa. Hiyo ni mechi yetu ya kimaamuzi.
Na anakufa hapa.
Anakufaje? Anafungwaje? Kweli kwenye hiyo wiki ya gusa achia twende. Hiyo gusa achia ndio inatupeleka robo finali. Hiyo gusa achia ndio inatupeleka kombe la Afrika hiyo. Hiyo gusa achia hiyo ndio inatuletea kombe la Afrika hapa. Tunacheza finali tena sisi. Tena hiyo amwamini yani tunachosema.
Wakawaambia wachambuzi wao German machine imetia.
Taamini.
German machine waamini kama Yanga imerudi.
Nani amini?
Nani bwana?
Mtafute. Nani amini? Yanga ya moto sio moto. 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 Nani amini?
Sio kitu.
Madunduka mimi nazungumzia sasa. Wana mpira gani bwana? Leo siku ya sherehe wana.
Kanyaga ule mpira wao.
Tumefurahi, tumeshinda. Basi jambo limeisha.
Mechi nyingine lini?
Tutaenda Mauritania
Basi inatosha.
Inatosha.
Samahani, naomba nipite. Samahani.
Tunataka tawi Kenya. Nguvu ya timu yetu ipo kwa wanachama, wala sio mahali pengine popote. Hapa tunaambizana ukweli wana Yanga, si ndio? Nguvu ya timu yetu ipo kwa wanachama. Kama mtu hajalipa ada, huo ushindi kwake hauna faida yoyote. Yaani atachekacheka tu, lakini hawezi kusikia raha kama yule mtu ambaye analipa hela zake. Sio, umeelewa? Changia kitu ambacho kinakupa furaha na wewe uwemo sehemu ya hiyo furaha. Lakini hapo wewe unafurahi, mtu unakenua kenua, alafu wenzako anatoa hela, wewe unakula hela za wenzio. Unajisikiaje kama wewe unaishi na mwanamke, hela ya kula anapewa na mwanamume mwingine?
Sio kweli.
Yaani unakaa na mwanamke alafu hela kula anapewa na mwanamume mwingine.
Kikubwa Kikubwa kiongozi, Kenya kuna mashabiki wengi sana wa Yanga. Ushafahamu?
Ujumbe ufike.
Mimi nafahamu vizuri kwa sababu nina mashabiki wangu kule wengi.
Huyu anaenda kila siku.
Mimi naenda na mara mwisho nilikuwepo kule. Kwa hiyo kule kuna mashabiki wengi wa Yanga. Kama Mombasa, basi tunalitaka tawi pale la Yanga.
Uko Kenya sehemu gani? Mombasa. Sawa, yaani ndio Mombasa si ndio mji mkuu wa Kenya?
Likoni,
Nairobi hapo Nairobi Mombasa.
Likoni, Lamu au wapi?
Sasa sisi bado Hilo uhakika. Sasa waandishi mnasemaje?
Godi, ushindi mkubwa uwanja wa nyumbani, lakini hizi ni salamu tosha kwamba katika kundi lenu mnaenda sasa kibabe na kuhakikisha kwamba mnafuzu.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati tunakuja kuucheza huu mchezo, sisi ni watu wa Mungu, tulimkabidhi Mungu mchezo huu, na kama jana mliona viongozi wa Yanga walienda tena kutoa kurudisha kwa jamii kwenye moja kati ya hospitali za hapa Dar es Salaam. Ni katika kurudisha kwa jamii, kumuomba Mwenyezi Mungu baraka zake, kwa sababu Yanga haichezi vibaya, Yanga anacheza vizuri sana. Lubumbashi sisi tumepiga shot on target 18, lakini kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri sana, japo yalikuwa mazuri kwa alama moja. Lakini kubwa kuliko yote, saa hizi tunavyozungumza na nyie, Young Africans Stars tuna alama 4. Alama 4 ambazo tumezipata leo kutoka kwa TP Englebert Mazembe. Wao walikuja Tanzania kishari, wakabadilisha gari waliopewa na Yanga, wakakataa, tukawaambia pandeni farasi, wakapanda makosta. Shida mtu ambaye anampandisha kosta ni Dunduka. Yaani wewe Dunduka, yeye mwenyewe anafungwa mara 4 mfululizo,
Yaani ana mbinu mbaya za kukuokoa.
Alafu wewe huyo ndo akuokoe wewe. Inawezekana kweli? Wamewachukua huko, wamewaleta hapa Benjamin Mkapa, wakasema oh, wanawaweka kwenye jua, kataeni. Sisi tukawaambia sisi hatuwaeki kwenye jua. Tumetafuta kivuli kizuri, tukawaweka, tukawaambia kaeni hapa mshangilie timu yenu. Wakashangilia.
Mwisho wa siku wamekula chuma, watu wanawang'ong'a, wanawaambia sasa waulizeni Madunduka walichokuwa wanawaelekeza. Maana hadi vyumba vya kubadilisha nguo hawajatumia, sijui kama mnajua hilo.
Wanasema kwamba mnawapulizia vitu.
Si wameambiwa?
Kuanzia kwenye magari.
Haya, walipokaa hawajapuliziwa, wamekula tatu. Walipokaa hawajapuliziwa.
Ndio walikuwa wanalalamika hivyo baada ya mchezo.
Kwa hizo tatu wamefungwaje sasa?
Baada ya mchezo
Kama una haiwezekani. Mimi nakwambia hii timu haijacheza ligi, yani tangu sisi tumecheza nao tulivyoondoka siku tulivyoondoka Kongo na mchezo wao wa mwisho kucheza.
mpaka leo.
Alafu sisi tumekuja Dar tumecheza michezo minne. Yaani mechi fitness yote tuliopata tusiwafunge hata, yani kwanza hizo tatu zenyewe unajua tumekosa migoli.
Ndogo. Kabisa.
Washukuru Mungu ujue hao. Hata kwa pigwa hata 10 leo hapa. Historia ingeandikwa hapa. Yaani tumekosa magoli mengi. Ila kwa sababu wananchi tumegazabika na hayo magoli ambayo tuliyakosa. Wacha tufurahi na shairi zuri kutoka kwa mshairi wetu wa taifa.
Wananchi mpo? Wananchi, nataka nisikie Yanga hiyo. Imepigwa mpira usongo, Mazembe tumempasua, tumelipaka vumbi la Kongo, goli tatu wamekalia. Yanga so uongo, wananchi tunajua. Sachia twende kwao, Mazembe kaya kanyaga. Mazembe wamekutana na gusa nchia, twende kwao. Wamebaki wanashangana uwanjani wao kwa wao, wanakuja kuelewana, wamekula tatu. Kama we mwananchi, makofi matatu juu.
Wanasema kwamba mnaoga lakini mjini hamuendi.
Wanasema
Mnaoga lakini mjini hamuendi.
Basi tumetakata.
Sikilize, niliwaambia 1 na 6, moja ni kubwa kuliko 6.
Huwezi kufika sita bila moja.
Hawakunielewa. Huwezi kufika 6 bila kuwa na moja. Na kama moja haipo, hiyo 6 haiwezi kuwepo dunia nzima. Wale wataganda na 6 zao, na sisi tutatoka moja, tutafika 10, wao wakiwa na 6. Sisi hao. Na ujeuri kweli kweli. Yaani huo ujeuri wa kuwafanya wao 6 zikaganda, alafu moja ikavuka mpaka 10.
Kwamba wao hawachezi.
Sasa tunawaonyesha. Mtafute. Yanga moto sio moto. Yanga moto sio moto. Yanga moto sio moto. Yanga moto sio moto. Nani amini?
Simba. Simba. Madunduka wazungumzia sasa hivi. Wana mpira gani bwana? Leo siku ya sherehe wana. Tumefurahi, tumeshinda. Basi jambo limeisha.
Mechi nyingine lini?
Tutaenda Mauritania
Basi inatosha.
Inatosha.